Ebane, hii hapa ni Jaa Quality Online TV. Pia unatakiwa kusubscribe kwenye YouTube ya Jaa Quality Online TV, utakuwa mjanja wa kwanza kupata clip, interview, show na kila kitu. Ebwana, mimi ndo kama na unavyoniona hivi, mtu wa kukuletea update na kukuletea watu wa kijanja ambao wanafanya vizuri, ambao wana trendi, ambao wanafanya vitu vizuri ambavyo vinafanya wewe upate burudani. Leo nakuletea mtu mzima wanamuita DJ Kova. Ebwana, Kova ni mtu ambaye anafanya vizuri sana na ni DJ ambaye anagonga ngoma mzuri na ni DJ wake special Eskide mtoto wa Mama Shamte. Haya, ngoja nirudi kwa DJ Kova. Bwana Kova vipi?
Kama kaa.
Nataka nifahamu mpaka sasa hivi umetengeneza ngoma ngapi na ngoma ngapi zimeiti?
Da, ngoma zilizohiti ni nyingi sana mpaka mimi mwenyewe sizikumbuki, yani kiufupi. Ngoma ni nyingi na wasanii tofauti tofauti.
Ukiacha Eskide mtoto wa Mama Shamte, mtu gani ambaye umetengenezea ngoma?
Fighter Kidene kama unamjua kwa huku kama anasikika.
Nasikika sana. Nataka nifahamu kitu kingine, Eskide mtoto wa Mama Shamte, umeanzia wapi kujulikana au umeanzia kukutana wapi mpaka mkatengeneza chemistry ya kufanya kazi pamoja?
Eskide bwana alikuja kunitafuta baada ya kuona mimi nipo juu kwa sasa hivi kwa ile daa na ni daa nzima. Umeona? Akaamua kunitafuta, akaniambia bwana mimi naomba uwe hivi, uwe DJ wangu, tunatoka hivi na hivi. Kuna show tushaikutana naye, mimi nipo na Kidene, yeye yupo na DJ wake mwingine sijui nani alimtoa Morogoro. Unajua? Japokuwa yani si unajua Eskide anakubalika sana, lakini kukubalika kwake tulivyokutana kwenye show sio tukamkanyaga. Umeelewa? Kwa hiyo baadaye akaja akachukua namba zangu akaniambia mimi nitakutafuta. Umeona? Akaja akanitafuta, tukaongea. Poa, tukaendelea kufanya kazi, tukaendelea yani.
Kwa hiyo Kidene umetengeneza ngoma gani? Maana Kidene ana nyimbo nyingi.
Kidene umeona kama ile Pangazalani. Pangazalani nimefanya mimi ila yani mule nimefanya mimi ila jingo wangu haijatiwa.
Kwani kwa nini umetengeneza wewe ngoma afu jingo inaonekana kama B Dozen kama sikosei?
Dozen. Yani umeona yule Kidene? Kidene alikuja nyumbani kaniambia nitengenezee beat. Nimtengenezea beat. Yani ila producer ni yeye Dozen. Ila jingo wangu katoa. Umeona? Jingo wangu katoa kaeka yake. Beat imetengeneza mimi ila producer yeye.
Sasa kwa nini ulitafuta Kidene kwamba kwa nini umefanya kitu fulani wakati mimi ngoma nimetengeneza mimi na ngoma imeenda vizuri, na kwa nini jingo la kwangu mimi umetoa mkatengeneza jingo la mtu mwingine ambaye hajahusika na hiyo ngoma kati ya ameproduce tu?
Nilimwambia akasema sio makosa yake, ni Dozen. Yeye mwenyewe anasema nimemlaumu sana Dozen. Umeona? Mimi nikamwambia mdogo wangu umefeli. Ila nini? Poa. Tukaja tukatoa nyingine. Dogo kaja tena nyumbani, si unajua? Tumetengeneza beat fresh. Kaambia bwana, kaniambiaje? Ili usitie jingo kwanza nitakuwa pa kuanzia sipajui.
Ambayo nyimbo gani hiyo?
Njiwa.
Ndio.
Umeona? Kaenda akasema mimi naenda kurekodi wapi kwa X2. X2 si unamsikia X2?
Ndio nampata.
Yeah, X2 kwenda kule bwana, jingo ile beat si ilikuwa halina jingo. X2 kaeka jingo yake. Umeona? Sitaki tena kufanya kazi na yeye. Si unajua watoto wadogo hawaelewi kama muziki kazi kama kazi nyingine. Umeona? Akaja akaniomba msamaha. Mimi nikamwambia bwana siwezi kwa sasa hivi. Si unajua sasa hivi nipo na mwanangu chizi wangu tunaelewana. Umeona?
Yes, kwa nini Kidene ukitengeneza ngoma zake anatoa jina lako na anabaki kuweka kwa majina ya watu wengine? Unahisi kwa nini?
Yule mtoto mdogo hajakuwa. Alafu si unajua hata kama wewe ukiwa producer, beat bwana kapiga mtu mwingine afu unaletewa wewe bwana nataka nifanyie nao kazi. Lazima mwenyewe itakuuma. La, jingo yangu hamna. Umeona? Lazima utoe alafu ufanye ile nyimbo kama umefanya wewe. Ndio kilichomkuta. Afu yule pale mtoto mdogo akiambiwa hivi hivi na hivi, ananywea anakausha.
Kwa hiyo umewahi kuwacheki maproducer wengine ambao walifanya vitu kama hivyo, ukawacheki bwana, kwa nini imefanyika hivi? Baada ya kuona kwa nani Kidene mwenyewe hajaonyesha hali fulani hivi ya kurespect kitu ulichokifanya, umesha kuwacheki maproducer wenzako?
Nilimcheki X2, X2 tatizo usela mwingi. Si unajua muziki na usela tofauti. Ipo hivyo. Kaja kazingua nikamwambia potezea, nikakausha.
Kwa hiyo ukiacha na wakina Kidene, ngoma gani wengine umetengeneza, hata tuseme hata wakawa underground au wakawa wasanii wakubwa, ukiacha hao wawili uliowataja?
Da, kuna underground mmoja nilikuwa naye ukiachana na Kidene anaitwa MC Stizo. MC Stizo. Yaani kuanzia ngoma yake ya kwanza Mpaka ngoma, yani ngoma zilizomtambulisha daa nzima nimemfanyia mimi. Umeona? Ila si unajua wasanii tena wasanii wakishaona washaanza kupata pata jina hivi wanasumbua, wanapata nini kutumia jina lao, baadaye wanaanza kuleta dharau. Ipo hivyo.
Wewe umesema kwamba unachanganya, unapiga bakola, unapiga laza na kazi zako zinajulikana, japokuwa kuna kazi zingine imetokea kama hivyo, mtu ametoa jina lako kama hivyo. Na nifahamu kwa wanasema asilimia kubwa madj wakali wanatokea Morogoro. Hii ni ukweli kiasi gani?
Labda yani siwezi kusema au madj wa Morogoro ni mara nyingi sana wanakuwa sio wanatucheki madj wa Dar. Morogoro kule, yani Morogoro na upigaji wao, Dar na upigaji wao. Umeona? Hata huku kusini kwenyewe wana upigaji wao.
Umejipangaje na utaratibu wako wa kazi umekuwaje mpaka ukaamua kufunga mkataba mgumu kama huu?
Ndio maana nikaja nikajifunza. Unajua msanii ukifanya naye mkataba akuletee dharau. Uko na mkataba naye, unajua mkataba na mkataba naye haiwezi kuleta dharau, ila sio ile bwana blaza, wale wa blaza nyingi nyingi wanalialia sana, waogope wale kuja kupata mafanikio. Sio wazuri, yani sio watu wazuri baadaye. Ipo hivyo.
Wewe unahisi Eskide ana utofauti gani na wasanii wengine?
Eskide cha kwanza. Hivi kwa mfano umeona Eskide jinsi alivyo? Hata kama akitembea anatoa hai kwa masela, kwa nani kwa nani. Sio kama wasanii wengine wanajisikia. Umeona? Eskide anaweza kukaa na mtu yoyote hapo, hata kama hata uwe nani. Ila wasanii wengine wanajifungia ndani, wanakaa ndani. Kwa mfano umekuja kwenye show, wanakaa ndani kimya.
Unapata changamoto gani ikiwa kwamba msanii wako ni msanii wa kuwadisi watu au kuwachana watu ukweli? Wewe unapata changamoto gani kama DJ wake?
Da, changamoto zipo nyingi sana. Kuna watu wanapiga simu sana, simu sana kila siku. Kama tulivyoachia nyimbo ya Meja Kunta. Kuna watu kila siku wakiamka asubuhi simu zinapiga, unapokea matusi. Matusi, wengine kanyaga hivyo hivyo, si unajua? Mtoto naye si ndio hivyo, kaleta dharau. Katoka kutumia nyimbo yake mama, anakuja kajiona ka eti naye anajiita Konde Boy sasa hivi.
Hivi ni kitu gani ambacho kinakumaanisha kwamba au kinakujulisha kwamba wewe ni DJ mkali? Kitu gani ambacho unahisi kwamba una tofauti na wenzako?
Da, upigaji wangu mimi upo kivingine. Kuna ma DJ wanapiga vitu vinafanana fanana. So unajua kitu kapiga huyu, kitu kapiga huyu, vinafanana. Kwa hiyo mimi nakuwa nipo kivingine, nakaa kila siku nachangamua akili. So unajua da, hapa nifanye kitu gani ambacho hata kama tukiwa kwenye show umekipiga watu lazima waamke, hata kama umelala wewe mwenyewe lazima uamke. Umeona? So yani da, ipo hivyo yani. Sasa kuongea sana.
Ushawahi kufanya bato?
Bato imetokea sana.
Ulifanya DJ gani mkubwa?
Bato mimi nilifanya na Duke. Yeye alikuwa na Msizo, mimi nipo na Eskide. Kilichokuja kumkuta anajua mwenyewe.
Fuatilia sana mabiti yako, unatengeneza mega unaziachia. Kwa hiyo ile system bado ipo au umeshaga ili baada ya kufanya mkataba na Eskide?
System ya mabiti ipo. Ile system ipo. Ila ipo yani kwa masharti. Kama ukichukua biti, kama unataka kufanya nalo kazi, lazima kidogo unicheki. Tunaongea. Umeona, tukishaelewana unafanya kazi. Na yani so mimi inabidi anaongea na Eskide. Maana mimi ndo bosi wangu, kiufupi ni bosi wangu. Yeah. Kama Eskide akimshindwa anaenda kwa meneja. Sio nina meneja. Umeona?
Kwa hiyo biti mtu hata kama download hairuhusiwi kui.
Sio kufanya kazi mpaka ruksa yetu.
Sasa mabiti ambayo mnatengeneza nyinyi mara nyingi kila linapopiga biti mnaweka jingo, unaona katikati mnaweka jingo, mwishoni mnaweka jingo, mwanzoni mnaweka jingo. Kwa hiyo imekaaje? Kwa mfano kama mtu anataka kuchukua biti afu na biti umeshalifanyia vitu kama hivyo.
No, mimi kama mimi jingo naikaga mwanzo na mwisho. Ukiweka kati unaharibu. Yaani wale wanaweka jingo kati sijui nini, hayo mabiti yanakuwa so special kwa kuimbia. Hayo ni special tu kwa kucheza cheza, yanapigwa wapi yanapigwa wapi, kwa kusikiliza, ila sio special kwa kuimbia. Kitambo sana tangia anaanza.
Wa kusini wananunuaga sana sample. Wewe kwa wewe sample unaziuza au mara nyingi unafanyaje kwenye Utaratibu wa kuuza sample au utaratibu wa kugawa sample.
Da. Sample mimi siwezi kumuuzia mtu. Umeona? Siwezi kuuza sample. Yaani unamuuzia sample kile ni kitu gani mpaka unauza? Sample unauza sample, huo unazinunua mpaka unauza, unazipata kwa gharama gani? Zaidi ya kukaa chini tu hapo, unakaa ngoja nifanye kitu fulani. Ukiwa huna kazi unachora chora, unachora chora, inatoka sample. Umeona? Sasa ukimuuzia mtu kama hivyo inakuwa haipendezi. Na yani hata kama kwenye game lako mwenyewe unakuwa unajifelisha, kuna watu wanakuwa wanakuogopa. Bwana da, nikimfuata bwana, nikimfuata Koko bwana nataka sample, ataniambia hela. Umeona? Anakuwa anakuogopa.
Kwa hiyo nyinyi mara nyingi kwa mfano kama madj wa Dar mnakuwa mna combination kwamba kubadilishana sample au ni kila mtu sample za kwake za kwake yeye, au ukitaka zangu mimi nikuuzie.
Kwa da pale pale. Da kila mtu na zake.
Kila mtu za kwake.
Sasa kwa mfano mimi nimechukua sample za Duke. Tukikutana kwenye show nitakachukua napiga mimi nice ndo anapiga iko iko. Kwa hiyo pale ni ubunifu, kila mtu anakuwa na vitu vyake.
Kwani nyinyi ma DJ sio mmegawanyika? Kuna ma DJ ambao wanapiga bakola, kuna ma DJ ambao wanapiga laza.
Sasa umeona kama mimi nipo kote kote. Hata huyo msanii wangu umeona nyimbo zake za kistaarabu hivi na hivi hivi na hivi. Kwenye show ana mix, anapiga bakola, anapiga laza. Umeona?
Kwa hiyo kwa Singeli imeanzia Dar au imeanzia Morogoro?
Singeli imeanzia Dar. Singeli imeanzia Dar. Kwa kule ukisema eti Singeli imeanzia Morogoro utakuwa uongo. Maana nani kule aloanzisha Singeli mimi naona kuna Kadabla, kuna nani huyu Dulayo. Hao wawili hao. Hao ndo yani kwa kule Morogoro ndo waanzilishi wa Singeli. Ila kwa Dar huku tunamjua mfalme wetu, tunamjua Msaga Sumu muda sana.
Kitambo na hicho.
Ya kaanza kwenye laza mdogo mdogo, hata tembo anacheza hapo.
Kwa hiyo kitu kingine, sample wewe unakuwa unazichora mwenyewe, unazitengeneza mwenyewe, na nataka nijue kwamba vifaa unavyotumia kuvitengeneza sample mpaka zikatengeneza sample zikawa mzuri na watu wakazipenda, unafanyaje?
Sample mimi natumia FL Studio. Umeona? Nikikaa sina kazi. Nikikaa naweza yani naweza taka nikabuni, si unajua? Nikasikiza hata kitu fulani, hiki nikikibadilisha nikipiga hivi na hivi. Napiga kinatoka kinakuwa cha kwenda.
Mpaka sasa hivi umetengeneza ngoma ngapi za Eskide? Umetengeneza ngoma ngapi za Eskide mpaka sasa hivi?
Kuna 5 hazijatoka, kuna 3 zimetoka.
Ni tatu ipi na ipi na ipi?
3 kuna Meja Kunta, kuna Dogoniga Mganga, alafu kuna Gigimane.
Ngoma gani ambayo watu wayafahamu kupitia wewe?
Kwa sasa hivi kwanza nataka tuambie kama tumefungua bonge la studio moja kubwa sana. Umeona? Kama yani kwa sasa hivi kwa wale underground wale tutakuwa tunarekodia bure. Unajua? Bure ila kwa mkataba maalum. Sio bure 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 uje ulilie zile za kulialia kwao zile blaza.
Maana watajipanga sana, watakuwa msururu wengi.
Wengi. Kwa masharti ya mkataba kama ukiyaweza utakuwepo chini yetu. Kiufupi naombeni tushikamane bwana, support kubwa hata kwa ma DJ wale wadogo wadogo chipukizi wale wanaoanza, tuwasupport bwana, wasanii, ma DJ tuwasupport, support kubwa sana kutoka kwenu.
Basi nashukuru sana, tutaendelea kuonana, tutaendelea kupiga story. Eh bana, ulikuwa unatazama Jaa Quality Online TV. Pia unataka kusubscribe kwenye YouTube ya Jaa Quality Online TV, utakuwa mjanja wa kwanza kupata clip, interview, show na mambo yote ambayo yanahusika na mambo ya burudani. Nilikuwa na DJ Kova, ukitaka kumfuatilia fuatilia kazi zake, msearch YouTube DJ Kova hapa utajua kazi zake. Huyu ni DJ maalumu wa Eskide, mtoto wa Mama Shamte, namaanisha ndugu yake na Dangote, Diamond Platnumz. Mimi nilikuwa msimamo mtu mzima naitwa Jaa Mnyama, ukipenda niite JQ. Nyuma ya kamera yupo DJ Oche, simsahau kabisa alikuwepo Dula Msodoki, Msodoki za Sani. Eh bwana, shout sana kwa watu.